Kuna fursa umeikosa kwa sababu hauna watu na mahusiano. Unaweza ukawa unakutana na watu lakini unawachukuliaga poa. Usimchukulie poa mtu yoyote. Kila mtu ana nafasi sehemu fulani ya kukusaidia kukufikisha mahali fulani. Kwa hiyo usimdharau mtu yoyote, hata kama unamuona ni duni, ni masikini, yuko chini, wewe uko juu, usimdharau mtu yoyote. Thamini kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine ungekuwa hata kazi ushapata, ila hauna watu. Wewe umesoma kozi fulani, unatafuta kazi. Siku hizi ni issue ya connection, ni issue ya mahusiano. Sio tunaenda kufanyiwa interview, kuna mtu tayari kashalengwa. Yaani wanatangaza tu ni mradi, lakini target ni huyu, target ni huyu, ngoja hao wengine waje. Sasa unapoteza nauli bure. Kila mwaka una apply kazi, kila mwaka una apply kazi, kila mwaka una apply kazi. Hiyo nguvu ya kuapply kazi, kwa nini usingeiwekeza kwenye mahusiano, kutengeneza mahusiano na mtu? Na kuna mtu ambaye unahusiana naye sasa hivi, naye anafahamiana na watu, naye ana watu nyuma yake. Kwa watu wako watakuwa watu wake na watu wake watakuwa watu wako.